Mama Dangote na mumewe wapo kule Kigoma, lakini mbali na kwamba wapo Kigoma, wamekuwa busy sana na mitandao ya kijamii, especially Instagram ambako ndo tunawaona sana, au sio? Sasa unafahamu tena hawa wamekuwa ni watu ambao wanazungumzwa sana kutokana na lifestyle yao na sometimes wanatukana ama kushambuliwa sana mtandaoni. Unakumbuka kuna story jana tumeiweka kuhusiana na Mama Diamond kuposti na kusema kwamba ama kumuita mumewe kwamba ni pacha wake. Sasa kulikuwa kuna comments nyingi sana ambazo zimefululiza mpaka leo na watu wamekuwa kama wakiwatolea wanawatolea mapovu hivi, unaelewa eh? Kwa mfano kuna hizi hapa, huyu alikuja kumchambulia Mama Diamond akasema wanafanana ila hawalingani, wewe umri wako sio wa kuoana na huyo. Umeona? Mama Dangote akamjibu ndio kashanioa tena kwa ndoa halali sio feki. Mwingine akaja hapa chini akasema unajisifia ujinga kumuibia mwenzio mume, Mungu anakuona wewe mama, bila pesa ungeweza kumnunua huyo? Mama Dangote akamjibu mwenye mume wake ajitokeze, niliyemuibia mbona yupo kimya? Umeona? Sasa hizo ni comments za kwanza. Akaja huyu mwingine akamwambia kwamba mama, achana na huyo jinga jinga mwenye chuki na wewe mamaangu, be punctual. Umeona eh? Mama Diamond akaja akamjibu akasema na yeye mwenye mume atafute pesa amrudishe mumewe, kama hawezi ndio hampati tena. Yaani kwa maana kwamba huyu anayelalamika kaibiwa mume atafute hela amrudishe mumewe ambaye ndo Uncle Shamte, kama hana ndo hampati tena.
Kwa hiyo ina maana hapo tuseme Mama D ameiba mume wa mtu.
Ndo kwa mujibu wa maneno.
Ah.
Yaani kwa mujibu, yani amewajibu hivi kutokana na kwamba amekuwa wakimuongelea sana hayo maneno. Yes, mashabiki wanasema kwamba kaiba mume na nini. Yeah, na ndio maana anawajibu kwamba kama kweli amemuiba basi huyu ambaye ameibiwa mume atafute hela amrudishe, kama hana hela basi ndo ampati tena.
Kwa hiyo hapo ina maana pesa imetumika hapo kumnyakua. Anko hatari sana.
Sawa, sasa Uncle Shamte akaja akaposti masaa machache, akaandika tu, ameweka picha yake alafu akaandika Mama Diamond na kibenteni chake. Yaani hii picha inaonyesha watu wawili akiwa yeye na mkewe Mama Diamond, akaandika tu Mama Diamond na kibenteni chake. And then Mama Diamond akaja hapa chini akacomment akasema kibentenga, yani kibenitenga. Yani ameiongea hiyo kibenteni akaweka swaga za kibenitenga.
Unajua kwa sababu watu wengi mtandaoni wamekuwa wanazungumza kwamba Uncle Shamte analelewa, yani pale kapata pesa. Kwa hiyo wengi wanamuita kibenteni. Sasa mimi nimecheka hii moja, huyu kaandika Uncle umejiwahi mapema kabla wanazengo hawajaanza kusema. Yes, amesema yani kibenteni kajiita. Kwa hiyo amejiwahi mapema kujiita kibenteni kabla watu hawajasema. Yaani unajua kuna raha ya kuwawahi watu. Kwa hiyo mapema kawawahi yani. Kwamba fresh, unajua zile.
Sawa, tuachie uwanja wana SNS. Mna mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.